Miongoni mwa wanawake kutoka Tanzania ambao kamwe hawajawahi kuishiwa ladha na kila siku wanaongelewa na hawajawahi kuchuja, hauwezi kumsahau mwanadada Wema Sepetu. Kuna mambo mengi sana ambayo Wema Sepetu wanafanya kila kukicha, lakini this time around Wema Sepetu amepatwa na taarifa kama zifuatazo. Mwanzoni kabisa mwaka 2020 tumesikia baadhi ya stories kuhusiana na Wema Sepetu. Kuna story kubwa kabisa ambayo tumepata kupokea kuhusiana na Wema Sepetu mwanzoni kabisa mwaka 2020, na story hii ilihusiana na Wema Sepetu kutaka kwenda Marekani hivi karibuni. Wema Sepetu alikuwa na mpango wa kwenda Marekani hivi karibuni na amesema anaweza kwenda either mwaka huu au mwaka ujao, na hiyo yote imetokana kutokana na kuna siku moja Wema Sepetu alipata kuposti picha yake moja kwa moja kupitia Instagram. Hiyo picha ilikuwa nzuri kiukweli, na baadaye mwanadada kutoka Marekani maarufu kwa jina la Khloe Kardashian, huyu ni dada wa Kim Kardashian, moja kwa moja kutoka Marekani, alicomment kwenye posti ya Wema Sepetu, na hiyo kitu kiukweli kabisa ilikuwa ni issue ambayo ilimshangaza sana Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu mara nyingi sana anashabikia familia ya Kim Kardashian, na kwa namna moja au nyingine dada wa Kim Kardashian kucomment kwenye posti ya Wema Sepetu ilikuwa ni taarifa nzuri kabisa ya Wema Sepetu. Na Wema Sepetu alisema kuna maelewano na mawasiliano ambayo yanaendelea kwenye DM yake ya Instagram baina yake yeye pamoja na dada wa Kim Kardashian. Sasa hayo yote yamepata kutokea ndani ya mwaka 2020. Sasa kuna taarifa mpya kabisa ambayo inamhusu mwanadada Wema Sepetu ambayo imeanza kusambaa sana siku ya leo majira ya saa 6. Hii taarifa inahusiana na Wema Sepetu kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi HIV. Wema Sepetu ameenda kupima virusi vya ukimwi, na kuna taarifa nyingine ambayo Wema Sepetu ameamua kutupatia siku ya leo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Of course, kwa wale wote ambao tunamfahamu Wema Sepetu amedeti na watu mbalimbali, lakini pia Wema Sepetu amedeti na marehemu Steven Kanumba, na Wema Sepetu amedeti na Diamond Platnumz na watu mbalimbali. Sasa basi kila mtu alikuwa na shauku kujua kwamba majibu ya Wema Sepetu yatakuwaje, kwani orodha ya wanaume ambao Wema Sepetu amedeti nao kiukweli kabisa katika watu maarufu ni watu wengi sana ambao Wema Sepetu amedeti nao. Sasa watu wengi sana tulikuwa tunamzuka na kujua kwamba majibu yake ya ukimwi yatakuwaje. Leo hii Wema Sepetu ametuandikia maneno yafuatayo kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini hiyo post ilikuwa ni temporary post, aliposti na baadaye akafuta na baadaye akaja kuposti kwenye Insta story. Hiyo ni video ambayo Wema Sepetu ameposti, na hiyo video inaonyesha kwamba amepima maambukizi ya virusi vya ukimwi na amekutwa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kiukweli kabisa Wema Sepetu amefurahia sana hizo taarifa na ameandika moja kwa moja na amepost hiyo video moja kwa moja kupitia Instagram akiongea maneno fulani hivi akiashiria kwamba amefurahi kukuta kwamba hana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mambo ni wa mambo ni bulbul. Test line imepita, vyombo havipo, havijataradad. Hebu
Huenda hata yeye mwenyewe alikuwa na wasiwasi.
we, sina vyombo mimi.
Kiukweli kabisa ukiwa na hiyo situation ya kudeti na watu mbalimbali, pale ambapo unaenda kupima au kuangalia kucheki afya yako, lazima uwe na hofu kidogo.
Vyombo kush Tulia, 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 ni proof.
Sasa Wema Sepetu amesema kwamba ni mtu mwenye furaha na ametuonesha video hiyo ikionyesha kwamba yupo free kabisa, kwamba hana maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kudeti na watu mbalimbali.
Mbona vitu haviendi?
Hiyo inaashiria kwamba Wema Sepetu sasa hivi yupo fresh kabisa na huenda kwamba anakaribia kuolewa, kwani sasa hivi yupo katika mahusiano kamili, mahusiano ya serious kidogo na yule jamaa rubani wa ndege. Mahusiano ya yule jamaa rubani wa ndege na Wema Sepetu yako serious, na hivi karibuni tunaweza tukashuhudia ndoa kati ya Wema Sepetu pamoja na huyo rubani. Ni mambo mengi sana yameongelewa baada ya hiyo video kusambaa sana kupitia mtandao wa Instagram ikimuonesha namna gani Wema Sepetu amefurahia majibu ya HIV, majibu ya ukimwi. Moja kwa moja hapo chini utaandika comment yako yoyote kuhusiana na Video hiyo ya Wema Sepetu akifurahia majibu yake ya virusi vya UKIMWI, unahisi ingekuwa wewe ungefanyaje? Moja kwa moja utaandika hapo chini. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Na hii ni chachu, ni motisha kwa mashabiki wa Wema Sepetu na wale wote ambao wanasapoti kazi za Wema Sepetu, kwamba baada ya Wema Sepetu kupima, na wewe basi kwa namna moja au nyingine unaweza kuchukua hatua, kwa sababu Wema amepima, basi na wewe itabidi uchukue hatua kama hiyo na kwenda hospitali au dispensari yoyote na kuchukua hatua yoyote ya kupima maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Asante sana, naitwa HD, hii ni Hot Chamber TV. Subscribe kwa habari mbalimbali, usisahau kuminya alama kengele. Asante sana, nikukaribishe wakati mwingine tena hapa hapa Hot Chamber TV.